Amekaza macho kumwangalia Yesu. Anapomkaza macho kumwangalia Yesu, alimuona Yesu muumbaji, alimuona Yesu mwenye uweza juu ya maji, mwenye uweza wa uumbaji. Alimuona Yesu ana uwezo wote wa kumsaidia. Ndiyo maana akamwomba Yesu, niamuru nije kwako. Maana Yesu alikuwa anatembea juu ya maji wakati Petro na wanafunzi wengine wako juu ya meli, wanatembea juu ya chombo. Yesu anamuona anatembea juu ya maji, hayatembei juu ya ardhi, ana uwezo wa kutembea juu ya maji. Kile kitendo kikamvutia Petro, akatambua huyu ni mwenye uweza, mwenye mamlaka yote. Ndiyo maana akauliza msaada kutoka kwake. Wakati huo amemjua Yesu alivyo na nguvu zake, ameona kila kitu kiko shwari, alijua Yesu ana uwezo wa kumsaidia, na Yesu akamwambia njoo, shuka, njoo uje kwangu. Petro akachukua hatua ya kumfuata Yesu. Anapotembea, anatembea, lakini wakati anatembea upepo ukaja. Upepo ulipokuja, Petro aliyemuona Yesu ana mamlaka juu ya maji hakumuona tena Yesu ana mamlaka juu ya upepo. Alimuona Yesu ana mamlaka ya kumwamuru yeye amfuate Yesu, lakini hakuona Yesu huyo huyo ana uwezo wa kudhibiti upepo. Kitendo cha kukaza kuangalia macho kwenye upepo kilisababisha mashaka yaingie na aanze kuzama. Kuna Wakristo wengi ambao walipomwamini Yesu waliimbiwa na pambio, tambalale kwa Yesu, tambalale, tambalale kwa Yesu, hakuna milima. Walimwangalia Yesu ni mtoshelevu wao katika shida zote. Hawawezi kupata magonjwa, hawawezi kupata hasara, hawawezi kupata mikwaruzo, migongano ya kuchukiwa na kufanyiwa vitu wasivyostahili. Walimuona Yesu, yeye ni kila kitu atawafanyia. Ni kweli ndivyo alivyo, lakini huyu Yesu aliyemwambia Petro njoo, Petro alimuona, alimtazama, alijua atamsaidia kwenye kila kitu. For sure alikuwa ni kweli ameamini kweli Petro. Na ndivyo hata mtu wa Mungu anavyomwamini mtu anapomfuata Yesu. Lakini upepo upo. Sio kama naeleweka mtu wa Mungu. Ulimwamini Yesu kana kwamba tambalale is okay, lakini majaribu yapo, yapo. So watu wakishaona upepo, watu wakishaona majaribu, anaanza kukaza kuangalia majaribu. Magonjwa yameingia, badala ya kumfuata Yesu anaangalia magonjwa. Amemwamini Yesu Kristo kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, imani yake iko thabiti kumwamini Yesu. Lakini uchumi umeyumba, anaanza kuangalia uchumi, anamwacha Yesu. Yesu aliyesema njoo wakati ule mambo yako shwari, ndio huyo huyo anasema njoo hata kama hali yako haiko shwari. Ndio huyo huyo, hajabadilika. Petro aliona kama Yesu amebadilika. No, ni wewe macho yako yalipotazama upepo ukabadilika. Kuna watu wengi ni wale wale walioamua vizuri kumfuata Yesu, lakini walipoona majaribu walianza kutazama majaribu. Tunaona wanarudi nyuma tena kiimani. Unamuuliza, vipi mpendwa? Anakuambia magonjwa. Sasa magonjwa na imani vinahusiana nini? Magonjwa si yapo, simpelekee Yesu. Yesu amesema njoni kwangu ninyi nyote mnaolemewa na mizigo, njoni nami nitawatua. Sasa wewe unaangalia ugonjwa badala ya kumpelekea Yesu. Ah, ngoja nimalize ugonjwa. Wewe ugonjwa hautakuacha, kwa sababu shetani amekuletea huo ugonjwa ili utazame ugonjwa badala ya kumtazama Yesu. Aliuleta upepo kwa Petro ili Petro aangalie upepo, asimwangalie Yesu tena. Haleluya! Kuna vitu vinakuja juu ya maisha yako.
Ni kukuyumbisha, kukutoa kwenye focus yako, kukutoa kwenye jicho la kuangalia mbele. Haleluya! Naomba nishitulie mtu, mwambie na anamaliza sasa hivi. Shtue tena. Mwambie anamaliza sasa hivi. Haleluya! Mwambie usiliangalie tatizo, mwangalie Yesu. Kwa sababu kabla ya kumwangalia Yesu hata tatizo lilikuwepo. Ulipomwona Yesu, Yesu yupo na tatizo lipo. Haleluya! Wewe usiache kumfuata Yesu kwa sababu ya uchumi, kwa sababu ya magonjwa, kwa sababu ya faraka. Mfuate Yesu kwa sababu umemwamini ni Bwana wa Mwokozi wa maisha yako. Fuate kama imani ya mtoto mchanga. Mtoto mchanga humwamini mzazi wake, au mtoto mdogo humwamini mzazi wake, hata kama mzazi wake hana uchumi mzuri, hata kama hana nguvu, lakini anamwamini. Ukitaka kujua mtoto ana imani kwa baba yake, na ndio maana Yesu alisema usipokuwa kama mtoto huyu mdogo huyu hautaurithi ufalme wa Mungu. Kwa nini? Watoto wadogo wanapomwamini mzazi wao wanamwamini asilimia zote.